Mtoto ilikuwa mchana tu tunatoka kwa shamba, akaniambia mama, nasikia usingizi. Nikamwambia pengine usingizi ikikujia hivi inaweza kuwa na maneno. Basi akaenda kulala. Alilala tu kwa saa moja tu akaamuka, akaniambia mama, amenionyesha kitu. Na nikamuuliza kitu gani? Akasema amenionyesha dawa. Dawa ya magonjwa imekuja hii ya corona. Sasa nikashangaa. Akasema wamenionyesha miti 4. Nikamuuliza unajua tu yote? Akaniambia. Nikamwambia uliza tena Mungu chenye atafanya. Tukapika jioni sapa tukakula, akalala. Ila aliamka tu akaniambia mama, amenionyesha dawa ingine miti 3, tukaongeza ikawa 7. Sasa nikakaa nikajiuliza, sasa hii dawa yote tutafanyaje ndio itoke? Wacha tutafute njia tunaweza toka. Nikaenda kwa mzee mwingine jirani nikamuuliza, akaniambia unaweza enda kwa chief. Kamwambia siwezi enda, kaacha tu. Sasa kapigia huyu kijana yangu nikamwambia kuna maneno kama Naomi ameota ati dawa inatibu corona. Akasema mama, ni ukweli. Andi ndio. Na mnajua tu yote? Nikamwambia ndio. Sasa hata jana akaniambia kuja nimpeleke mahali inatakikana. Vile tulitoka tu akapika tena simu akasema wacha kesho tukuje tu nyumbani. Vile mmekuja hivi, nishukuru mmefika. Lakini Mungu anafanya makuu kuliko mwanadamu. Anaweza fanya dawa hii ikaweza kuponya watu. Pengine amelia mwaka jana alikuwa mgonjwa, hakuenda shule. Sasa magonjwa tena imekuja, akaniuliza mama, sasa mimi nitasoma nimalize? Nandi Mungu iko, atakusaidia utamaliza. Sasa kwetu papa alikuwa anatibu watu. Hata mama mkwe alikuwa anaponya watu.
Mimi naitwa Naomi Nafula Wanyama, nasoma Kishoi Secondary. Wakanionyesha kuna dawa yenye inatakana tunakupatia, alafu uende ufanyaje, uonyeshe, alafu upatiane watu wenye wako karibu na wagonjwa, uwapatie, waende wapatie hao wagonjwa wakunywe na wapone. Alafu walitangulia kunionyesha nini miti 4, wakanionyesha nini aina 4. Alafu tena nikarudia nikaambia mama, sasa wamenipatia miti 4 na inatakana 4 inaweza ponya kweli? Alafu mamangu akaniambia uliza Mungu, pengine tena ako na jambo lingine. Alafu hiyo harakati kaanza tu kuomba Mungu, kamuomba Mungu. Nikasema, mamangu akasema pengine venye tulikuwa tunazunguka na wewe kwa barabara ukiwa mgonjwa, kwa hiyo hali pengine Mungu amekupitia kwako ili watu wengine wafanyaje wapone. Yaani venye walikuwa wanatangaza kwa redio, walikuwa wanatangaza watu wanakufa sana. Na mimi nikaambia Mungu, kwani Mungu uliniponya na mimi utanifanyia kitu gani ndio wajue wewe ni Mungu? Halafu sasa ndio nikalala, ndio akanionyesha hiyo ndoto.
Mwaka jana niligonjeka sana, kuanzia tu mwezi wa 5 tarehe 19. Niligonjeka tu hata kuanzia hiyo tarehe sijawahi kanyaga shule. Ndio nikafungua hasa huu mwaka. Huo mwaka jana nilizunguka tu kwa barabara, unatoka hospitali, unaingia huku, wanasema enda kwa maombi, wanasema enda kwa mtu fulani. Hivyo tu na ikaendelea tu hivyo mpaka mwaka ikaisha.
Sasa kitu ikikuja kwa ndoto na mtu ile ameenda kusoma degree na yeye amekuja kwa ndoto, who has done the best? Na who is ni nani amechukua ni PhD? Kama huyu ametibu huyu mtu na ameota akatibu mtu, na sisi nimesoma miaka 10 hata hakuna kitu nimefanya, who is better than the other one? Na hiyo ndio maanake mimi ninaongea kwa uchungu, kwa sababu watu wanaenda kukufa na serikali imeona, na tuna watu wale wanaweza saidia wako, na serikali haitambui hawa watu. Ndio maanake saa hii ninaongea na uchungu, kwa sababu tuna madawa. Tukiita madaktari wote Kenya mzima mahali wakae tu chini, watatoa hii madawa hii ya magonjwa hii. Na huyu mtoto labda hiyo madawa mpaka tukifuatilia, tuna Kemri, tuna Nairobi University, tuna Bugema University, tuna nini Kampala, nini tuna nini Kampala University. Sasa hii zote zinafanya utafiti na tuna madawa yale ambayo iko, na hii madawa iko inakwisha, na ndio serikali hata haitambui ya kwamba hii madawa inaenda wapi. When we tell them the harms ya kwamba hii madawa inatibu, unaona mtu hata yule wa environment anakupuuzia mbali kwa sababu amesoma. Usome ndio, lakini but where is your life?
Alafu nikaomba Mungu. Ikafika tu ikakuwa saa 9 saa 10 hapo hivyo. Alafu mamangu alikuwa anatengeneza hapa hivi ndizi na mimi nikaenda kulala. Nilikuwa nimetoka kwa shamba, kwa tumetoka kupalilia mahindi. Alafu mimi nikafanyaje, nikaenda nikalala, nikapumzika. Kufika kulala tena wakaniambia tunakuonyesha aina ngapi tena, tunakuongezea aina 3. Ndio sasa hiyo dawa ukiweka pamoja, ukitengeneza ndio itakuwa dawa ya kuponya. Kanionyesha ikakuwa aina 7. Alafu nikaamuka. Vile niliamuka nikaambia mamangu. Mamangu akasema wache tutafute njia na usidi kuambia Mungu akupatie direction venye hii dawa itatoka na ifike penye inastahili kukua. Tu ambazo za zingine hata ukiwa mgonjwa unatumia kama kichwa, kifua ikikuuma. Ni miti tu ambazo tunakaa nazo, tunapanda, tunakaa kama nini, tunatengeneza inakuwa kwa boma kama kivuli. Lakini ziko nazijua zote. Sini kunini zingine unachimba na zingine unachuna tu. Alafu ndo weke pamoja, zingine alafu ndo ugonge gonge, ndo mwagemo maji, ndo utengeneze sasa ndo inakuwa dawa. Nahitaji wanisaidie ili hii dawa wachukue, alafu waende wajaribu. Mgonjwa akipona ndo sasa wanisaidie nisome nimalize. Pengine nikuja hata nikuwe daktari kwa maisha yangu.
Ilikuwa saa 9, akaamuka saa 10. Akaniambia, mama, amenionyesha madawa miti 7, miti 4. Miti 7 ya tatu yenye inafanya 7 ilikuja usiku. Mtoto anapenda kanisa, anajua kuomba, anajua kuimba, hata kucheza kwa kanisa.